Ebana, sakata la kiungo wa boli Mohamed Damaro Camara lazidi pamba moto huku likielekea ukingoni. Hii ni baada ya viongozi wa Simba kujitokeza na kuhoji kuhusu uhalali wa uraia wa Mohamed Damaro Camara kama Mtanzania, wao wakisema inawezekana vipi nchini Tanzania akatambulika kama mchezaji mzawa, yaani mwenye uraia wa Tanzania, alafu kule FIFA akawa anasomeka kama mchezaji wa Guinea. Hapa Simba wakataka kujua moja kwa moja kama ni Mtanzania, kwa nini kule FIFA hatambuliki kama Mtanzania? Na kama ni Mguinea, imekuwaje mamlaka za mpira nchini ziwaruhusu Yanga kuwa na wachezaji wa kigeni 13 na sio 12 kama taratibu zinavyosema? Ambapo ukisikiliza kwa kauli ambazo alizitoa kiongozi wa Simba Crescentius Magori, yeye alisema sisi tulitaka tujue kama Damaro ameukana uraia wa Guinea, aliukana lini na kwa namna gani? Tulioji lakini hatukupata majibu. Tumeomba review lakini pia hatutaishia hapa. Lakini pia vile vile alisema sio fair kuna timu ina wachezaji 13 wa kigeni kwa kutumia mlango wa nyuma. Alizidanganya mamlaka kuwa anapewa uraia ili acheze timu ya taifa. Alifanya udanganyifu mkubwa. Unampaje uraia mchezaji ambaye hana hata mwaka mmoja ndani ya Tanzania? Jambo serious na sisi tupo nalo serious. Hayo pia aliyasema kiongozi wa Simba Magori. Lakini baadaye sasa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF ilitupilia mbali shauri la klabu ya Simba kuhusu hoja zao za uhalali wa mchezaji Mohamed Damaro Camara kuitumikia Yanga kama raia wa Tanzania. Kamati ilisema usajili wa Damaro hauna dosari lolote kabisa. Baada ya hayo sasa Magori alikuja kuongea tena akasema, mwaka jana sisi tuliandika barua ya kuomba kubadili uraia wa wachezaji wetu, lakini haijajibiwa hadi leo. Sio tu tunakwenda CAS, tunaiandikia FIFA kuambia kuna mtu amepewa uraia ili aichezee klabu bila timu ya taifa. Hata ipite miaka 100, Damaro hawezi kucheza timu ya taifa. Hayo aliyasema Magori, ambapo sasa hatimaye kiongozi mkubwa wa Yanga na anayehusikaga pia na masuala ya usajili, rais wa klabu hiyo kubwa nchini Engineer Hersi Said amejibu hilo alipokuwa kwenye mahojiano. Kabla sijakuacha umsikilize akiongea kuhusu usajili wa Damaro Camara, ni kusihi ubonyeze maneno subscribe kisha alama ya kengele. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amesema Damaro Camara alikuwa ameshabadilishwa uraia mwaka mmoja uliopita na klabu ya Singida Big Star, ambapo yeye au Yanga walienda kumsajili kama mchezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo masuala kwamba Yanga wanalaumiwa yalitakiwa yasije kwa Yanga kwa sababu Yanga walimsajili akiwa kama Mtanzania, bali maswali hayo wangetakiwa wakaulizwe Singida. Msikilize hapa Engineer Hersi, kisha tuachie komenti yako hapa chini. Je, ni kweli Damaro anatakiwa asilalamikiwe Yanga ama ni ujanja ujanja wa viongozi wa Yanga kumfanya Mguinea huyu kubadilika kuwa Mtanzania ili aweze kukipiga pale kati kwenye klabu kubwa kabisa ya mpira nchini Tanzania, Yanga?
Sisi klabu ya Young Africans inafuata taratibu zote za usajili wa wachezaji na taratibu za mashindano. Mchezaji Mohamed Damaro ni mchezaji wa Singida Big Stars, na mchezaji huyu alipata usajili akiwa kama mchezaji mzawa Januari mwaka 2025, takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa iliyopita alikuwa amesajiliwa kama mchezaji wa Kitanzania. Na katika utaratibu wa usajili ni kwamba ukisha msajili mchezaji unapata leseni. Ile leseni inakupa tafsiri ya kwamba mchezaji huyu ni mchezaji wa kigeni na mchezaji huyu ni mchezaji mzawa, kwa maana nchini Tanzania. Kwa leseni ya Mohamed Damaro inasoma kama mchezaji wa Kitanzania kutoka Januari 2025. Sisi tukimtazama kwenye mifumo ambayo FIFA inaitambua na TMS Transfer Matching System, ndio mfumo wa usajili wa wachezaji wote duniani. Mfumo ule unamtambua Mohamed Damaro kama mchezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo sisi wakati tunafanya programu zetu za kitimu na tunasema tunahitaji mchezaji huyu na huyu na huyu, tukiweka maanani ya kwamba wachezaji wa kigeni wanatakiwa 12, Mohamed Damaro kwenye mifumo ya usajili anasoma kama mchezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo wakati tunamuomba kutoka Singida mwaka mmoja baada ya kupata usajili huo, kwa maana Januari 2026, tulimuomba akiwa mchezaji ambaye anasomeka kwenye mfumo kama mchezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo sisi kama Yanga ukituingiza kwenye hilo sakata utatukosea. Mchezaji huyu alikuwa anatambulika kama Mtanzania mwaka mmoja uliopita. Na zaidi ya hapo, usajili wa msimu uliopita ulimruhusu kucheza nusu ya msimu, kwa maana ya Januari 25 mpaka mwisho wa msimu akiwa kama Mtanzania. Na baada ya hapo usajili mpya wa msimu huu wa 25 26 akapata leseni mpya tena inamtambua kama Mtanzania. Na leseni hiyo sisi Januari wakati tunamuomba kutokea Singida alikuwa anaitumia leseni hiyo inayotolewa na mamlaka husika, na mamlaka zenyewe ni mamlaka zinazoendesha mpira Tanzania kwa maana TFF. Lakini kabla tunarudi nyuma, tunaona akiwa na pasipoti ya Tanzania na tunamuona akiwa ametajwa kwenye press release kutoka uhamiaji, mamlaka inayotoa utaifa wa mtu ikimtambua kama Mtanzania.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.